Kupenda watanipa tabu mimi.
Hello. Hello Bwana Ernest.
Huyu Jacob.
Yes, ni mimi, umejuaje?
Nakusikia tu kwa sauti.
Sasa unacheka ndugu yangu na unataka kupatanishwa.
Hapana ndugu yangu.
Nini mbaya ndugu yangu? Umekosana na mke wako imekuwaje?
Huyu bibi yangu bwana Ghost Jacob ilikuwa mwezi wa 8
Mwezi wa 8 mwaka huu.
mwaka huu.
Okay.
Sasa mama yake ndiye akuja akamuita ataendeko kwao.
Okay.
Tokea hapo kumbe napanga njama ataenda Nairobi aenda fanye kazi.
Okay.
Atatoke kwangu mimi ni maskini.
Atoke kwako wewe ni maskini.
Sina mbele sina mbele sina nyuma. Mimi niko na shamba.
Kuna shamba eka ngapi?
Eka moja unusu. Sio shamba.
Okay. Hiyo ni shamba kubwa sana ndugu yangu. Aha.
Sasa ilikuwa mahali ilikuwa 2010.
Mlikuwa mfanye?
Ilikuwa 2010.
Oh, 2010.
Msake kuja kakao shamba.
Okay.
Alafu kunji kakuja kamshika, nikachukua unusu nikakotesha, nikapelekea msosi hospitali.
Ndugu yangu, wacha story nyingi. Mmekosana na mke wako kwa nini?
Sasa shida kubwa tu hapo kwa sana mke wangu, mama yake ndiye alimchukua atapeleke Nairobi, atamuende Nairobi atafute pesa. Mimi sina uwezo.
Mumeoana kwa miaka mingapi na huyu mke wako?
Miaka 2 unusu.
Mna watoto
Mtoto mmoja.
wa miaka mingapi?
Akona mwaka mmoja na miezi 8.
Mwaka mmoja na miezi 8. Na mke wako mmekosana August, sio?
Yes.
Sasa unasema mama mkwe ndo alimshawishi aende Nairobi kutafuta kazi.
Ya mama yako ndiye mshawishi.
Na wewe ulikuwa unamshughulikia huyu Pauline kweli?
Kila mahitaji ya nyumba mimi nilikuwa nafanya.
Na si ati ulikuwa na mpango wa kando ndugu yangu Bwana Ernest?
Hiyo pale Jacob sina hiyo.
Au uko na mpango wa kando?
Sina hata kidogo sasa.
Na mara ya mwisho umeongea na mke wako ilikuwa lini?
Kwa last week.
Aha, yuko Nairobi tayari ameanza kazi.
Alirudi kwa kwao.
Au alirudi, alitoka Nairobi tena?
Alirudi kwa kwao.
Sasa ulipozungumza naye anasemaje?
Ananiambia atakuja, atakuja, nakuja, atakuja, atakuja, nakuja.
Okay, umemlipia mahari huyo mke?
Bado.
Bado.
Tunapanga.
Ndio ulikuwa unapanga eh? Ernest, una miaka mingapi?
31.
Na mke wako Pauline?
Hapo na 28.
28. Okay. Haina shida ndugu yangu. Wacha nifunge breki kidogo niende kwa habari za saa 2:30.
Yes.
Na usikate simu tafadhali, tukirejea nimtafute Bi Pauline, sawa?
Asante bwana Jacob.
Okay. Mama mkwe akimwambia bwana yake huyu bwana Ernest hana mbele wala nyuma.
Mzuri.
Mbona bado umelala Pauline jamani?
Nimeamka.
Umeamka eh? Za masiku vipi?
Iko tu poa.
Iko poa. Mimi wewe sinajua naitwa Jacob Ghost Mulee na kupigia kutoka Radio Jambo. Si umeshaisikia Radio Jambo?
Eh.
Okay, sasa Pauline, kuna huyu jamaa anaitwa Bwana Ernest, unamfahamu?
Eh.
Mbona wacheka jamani? Pauline, mbona wacheka? Wamfahamu Bwana Ernest?
Eh.
Ni nani wa kwako? Pauline, ni nani wa kwako?
Eh.
Mbona waogopa kusema jamani?
Huyo ni rafiki yangu.
Rafiki yako ama bwanako? Ni rafiki yako, si bwanako.
Eh.
Na mmekaa naye miaka 2 jamani, unamuita rafiki yako?
Hatujakaa na yeye bado.
Hamjawahi kaa na yeye? Mbona amesema mmekaa naye miaka 2 unusu na mna mtoto na yeye wa miaka 1 na miezi 8?
Hiyo ni uongo, ndio alikuwa anajaribu sasa.
Yaani hamjapata mtoto na yeye?
Hata sijakaa na yeye.
Hata hujawahi kaa naye?
Eh.
Do. Sasa mbona ameniambia hivyo jamani? Bwana Ernest. Ernest uko kwa line? Bwana Ernest.
Yes, Jacob Ghost.
Wewe umeenda wapi ndugu yangu?
Nafanya tu kazi kidogo.
Unafanya kazi na tuko kwa patanisho. Unajua hii pia ni kazi yangu ndugu yangu.
Pole.
Sasa Pauline yuko kwa line anasema ati wewe ni rafiki yake tu, si mke wako. Hamjawahi hata kaa pamoja.
Ako wapi Jacob Ghost?
Yuko kwa line, uzungumza naye.
Pauline. Pauline.
Ah.
Habari asubuhi.
Salama.
Unapangaje bwana? Mimi ngoja na bado nasema tu ndakuja takuja. Kama nimekosea mahali nisamee kweli.
Ungesema tu hapo ukweli, mbona umesema uongo hapo? Ungesema tu ukweli.
Hapana, unaona Pauline?
Eh.
Mimi nakupenda kama Jubilee.
Hakuna shida.
Mimi nakupenda kweli. Kama uniambie tu kweli, kama uko serious hapo, kama uko serious, uniambie tu kweli.
Mimi niko serious lakini sijatoka huku bado, sijaenda nyumbani.
Uniambie tu kwa nyumbani.
Mimi siko nyumbani bado, niko huku Nairobi
Sasa mpaka lini?
mpaka tarehe 30.
Mwezi huu.
Eh.
Oh.
Sasa mbona unadanganya hapo tu?
Sasa hadi unasema hadi sasa fanya namna gani sasa?
Eh. Mi sijui, ngoja nitakuja nikuambie. Mbona hutaki kusema?
Utakuja.
Wewe Ernest,
Yes, boss. Boss.
wewe unanichukulia vipi? Mbona unanidanganya ati mmekaa miaka miwili na Pauline? Pauline anasema hamjawahi kaa na yeye.
Angesema tu ndio
Pole boss.
Eh? Bwana Ernest,
anadanganya.
Yes.
Mbona anasema uongo?
unaona kama mimi ni mtoto ama namna gani?
Wewe mtu mkubwa mzima.
Sasa mbona unanidanganya huyu ni mke wako, mmekaa naye miaka miwili unusu na mna mtoto?
Pole.
Eh?
Pole.
Ndugu yangu, wewe unafikiri tunapiga Radio Jambo kufanya mzaha?
Hapana, simu zako.
Eh?
Simu zako.
Huyu mwanadada mmejuana kwa muda gani? Eh?
Mrefu, mtu mrefu.
Muda mrefu gani? Pauline, mmejuana na huyu kijana muda gani?
Ilikuwa mwezi wa 9 mwaka huu.
Mwezi wa 9 mwaka huu ndio mmejuana naye. Alafu anapiga simu hapa ananidanganya sijui miaka miwili wala nini.
Angesema tu ukweli.
Na Pauline unampenda?
Mimi nampenda lakini hakuna kitu yenye naendanga haraka, atulie.
Yaani mmejuana mwezi wa 9, sasa tuko mwezi gani? Mwezi wa 10, 11, sasa ni wa 12, miezi 4 peke yake.
Eh.
Wewe bwana Ernest,
Yes, boss.
mbona unanidanganya hata mna mtoto miezi 4 mlipata mtoto wapi? Kwani wewe ni panya?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Anyway, Pauline umedecide sasa?
Eh?
Umeamua vipi?
Mwambie tu atulie, mimi ndio wa kuamua, lakini hiyo maneno amesema amedanganya, imeniuma.
Hata mimi nimeudhika sana. Wewe bwana Ernest, ujue Radio Jambo si mahali pa kufanya mzaa, unasikia?
Yes, yes. Nasikia.
Eh? Na ushike adabu ndugu yangu, sawa?
Nasikia. Sawa.
Tuonane. Najua saa zingine jamani, tukipiga hapa Radio Jambo tuwe serious, takagi watu wa mzaa mzaa kama wale. Mimi sikasirikagi haraka, lakini huyu bwana Ernest amenikera roho.